Okay, mimi ni Reverend Pasteur Masudi Furaha Jonathan. Wengi wananifahamu kabisa kwa jina ya mchungaji Daniel. Zile majina nataya mbele ni majina zangu za kuzaliwa na Daniel Mungu alinipa, aliimpose ile jina. Mais de temps en temps ninaandikaka Masudi Rajabo Jonathan kwa kila dossier, lakini kiinjili wananifahamu kwa jina ya Daniel. Ok, c'est un bref histoire. Hii histoire hakuna muda, je vous parle en étant historien en même temps théologien kuhusu habari ya uamsho pale, donc revelation Pentekote walioipokea Mukongo, yaani Roho Mtakatifu mwenye alituletea uamsho, kwa sababu Biblia inasema kama wakati Yesu alipaa mbinguni akaacha agizo kama nitawatumia msaidizi, yaani Saint Esprit. Mu Saint Esprit ndio mnakuyaka kulamusha kila kitu. Muhistoria ya kidogo ambako nilibahatika kuielewa na Roho Mtakatifu alisisimiza, uamsho uliingia Mkongo, ulitokana na wa vijana wawili Junior Lerno, lakini kwa mkitaka majina yao tutaipata. Walitoka Norvege. Wakati wako katika sala na maombi kule, Mungu akabarévéler baingie Mkongo. Wale wa vijana wakaingia Mkongo, wakapitia Kenya na vile walifika Kongo, wakajiinstaller Bukavu, wakaanza injili. Wakati wanaanza injili, injili ikakamata Bukavu, na hapo ilikuwa Seleza. Sasa wakaambatana wakasema, hapana, kwa hivi injili inakuwa iko naendelea vilivyo, inafaa tukabulane sasa. Mimi wa mkubwa nyende ku Nord Kivu na we wa mdogo ukamate Sud Kivu wende ngambo za Maniema kule. Voila, uwa mkubwa akaenda Nord Kivu akaanza kanisa iliitwa Sepeza ambako inakuwa leo 8e CEPAC, ilikuwa Sepeza. Na huyu wa mdogo akakamata Seleza ambako leo inakuwa Selpa, na injili ikaanza. Sasa ile uamsho walikuya nayo wakati inafika Bukavu, wandugu wa kwanza wenye walipokea hii, hakuna mtu mwenye ataikataa, sababu ninaiongea kama mchungaji na ninaiongea sawa vile mtu mwenye Roho Mtakatifu alimfunulia, na nina deni hata ya kutembelea watu wa Kibembe, mimi kuja kuambia hii message, sababu wasitoke mwiki kitu Mungu alitiaka kule. Walipokea uamsho vile ilifika Bukavu, watu wa kwanza walipokea Musidi Kivu ni Wabembe, wakapokea uamsho, wakajaa upako na wakatamba na injili sana. C'est pour cette raison utakuta makanisa nyingi za Seleza wenye walifika nayo mpaka kumanyema ilikuwa ni Wabembe. Wabembe walikuya na injili, wanakuya wanatoka Baraka wanaingia Kilembwe, banakuya banafika Salamabila, kanisa la Beton la 5e Selpa, wakafanya injili hapo, wakatoka wakaenda Kabambare kule Kibangula. Wakafika pale wakafanya injili, wakatia centre Kabambi kule Kibangula kukanisa ya 5e Selpa moja hivi. Wakatoka hapo wakafika Wamanza wakafanya injili hapo. Kutoka Wamanza wakaenda Kasongo kukanisa mama ya Embe Moya wakafanya injili hapo. Kanisa la Seleza likagua sana, watumishi wote wenye walikuwa nafika walikuwa Wabembe, wakakamata territoire ya Kasongo kule Buzimba, Mobanga, wakaingia na injili kule, na hivi uamsho ulitembea ukafika Kindu. Ni kusema ni Mubembe mwenye alipokea uamsho wa kwanza. Roho Mtakatifu alikuya kufanya exploit yake, miujiza yake mikubwa kuwa Bembe, na hiyo ni neema ya upekee wale ndugu waliipata. Hakika kama kutakuwa maswali zingine, tutakuwa utayari kuwajibu. Naitwa Mchungaji Jonathan toka province ya Manyema. Basi Mungu awabariki.